Ni Ijumaa ya Agosti 14, 2026, waliopata bahati ya kufungua pazia jipya la 2026-27 la ligi kuu ya NBC. Na kwa upande wa kikosi cha Pamba Jiji wameanza na Eric Johora langoni, lakini Zabona Hamis Mayombya, Anderson Mukrim Isa, Abdibanda, nyota wenye uzoefu wakiwa wanacheza katika safu ya ulinzi. Safu ya kiungo yupo Mwana Kibuta. Kipyenga kimesikika na Idi Kipagwile ndiye ambaye kaanzisha mpira ule, ikiwa ni mchezo wa kwanza, mchezo nambari 1 wa msimu wa 2026-27 wa ligi kuu ya NBC, Pamba Jiji dhidi ya Dodoma Jiji. Mayombya anaujaza ndani huku, Ali Salim Katoro amekaa imara, anapita na mpira pembeni, William Edgar, William cross kwa Beno, bado hatari langoni pale. Oh! Walete kati, Beno Ngassa anafungua pazia la ligi kuu ya NBC 26-27, anawakata vipande vipande, anaikoki bastola na kwa shoot Pamba Jiji ndani ya Mwanza. Alipita Idi ni Edgar William akaijaza ndani huku, ikatokana kama unapotea papo tu papatu langoni ndani ya sita, akamaliza biashara. Kazi kubwa ilifanywa pembeni huku, Beno Ngassa alipiga wa kwanza, ukawa bado unaeleaelea, akiwa chini amelala, anaandika bao, akiandika bao la kwanza la ufunguzi wa ligi ya NBC 26-27. Mabadiliko imejazwa ndani, inayominwa ndani kule, anakamata, bado hatari langoni kule, Mafie! Mwanza ni kubwa kuliko Dodoma. Deogratius Mafie Judika anakimbilia wapi kupeleka shukrani zake kwa Francis Baraza, kocha ambaye alimwamini tangu akiwa na wanajeshi wa mpakani Biashara United ya Mara. Ibrahim Abraham akaujaza mpira, ukawa na kimbia kimbia zake, bado uko eneo la kuchezwa, akaudhibiti, ukatengwa ndani huku tena akaukamata, ukamteleza, kenda kumalizia mpira. Deogratius Mafie Judika. Ali Salim, mpira uliondoka katika mikono yake, labda pengine Dodoma Jiji wameona, ameonyeshwa kadi ya njano, yani aucheze udunde chini alafu urejeshe tena. Khalid Chembela ambaye aliingia, ameingia tu akakutana na hii touch yake ya kwanza. Deogratius Mafie akaandika bao. Haya, anapambana, anajaza ndani huku, unakwenda nje. Hassan Kibailo alipitishiwa mpira Abdul Karim Idi, wakamkuta Hassan Kibailo kwa guu lake la kushoto, unacheza kwa kichwa. Karabaka, Karabaka alikuwa amejitenga mbali, alikuwa haonekani kuvunjika kuingia ndani. Idi Kipagwile ameujaza ndani, kuna rejesho tena, Ngassa unakwenda nje, ni offside, ni foul kubwa katika kandanda ya Tanzania. Ni half time, mwamuzi anazimaliza dakika 45 za kwanza, mchezo nambari 1 wa ligi kuu ya NBC. Kipenga kimepulizwa dakika 45 za kipindi cha pili.
Nazitafuta dakika 90 za mchezo huu wa ligi kuu ya NBC ambao unapigwa hapa ndani ya CCM Kirumba. Amefanya foul bea bea, inakuwa free kick. Zabona Mayombi alikuwa na option ya kupiga pembeni kwa Kibailo, lakini akawa analazimisha ili afanyiwe madhambi. Ilikuwa ni option mbili, option tatu. Imechezwa ndani ya Karabaka, anacheza mpira kwa kichwa. Anashangaa Abdul Karim Idi Yunus. Karabaka aliupiga mpira wenye kasi, lakini makadirio ya kichwa hayakuwa mazuri. Pasi imepitishwa, imewekwa tena katika njia ya Beno Ngassa. Ngasa anakataliwa. Eric Jehola aliupata mpira akaupitisha katika njia akipitishiwa Beno Ngassa, lakini akaukokota mrefu. Hii ni mara ya pili inatokea. Ibrahim Abraham, cross ndefu imekwenda kwa upinzani. Karabaka jaribu kupita na mpira, ananyosha mpira mrefu na gonga chuma, naona kwenda nje. Darwesh Saliboko anajilaumu mwenyewe, alianza movement mbali, alikimbia ikaonekana kama kawaida hivi, akapiga ikala chuma na kwenda zake nje. Tazama, Mayombe alikuwa anamsindikiza Zabona Mayombe, akapitisha pasi katika njia, receiving movu, mpira umeondoka katika eneo lake, umiliki kwa mwana Kibuta. Hebu tuone Gadiel Michael. Eric Jehola amekataa jaribio la Gadiel Michael. Karabaka ameupitisha tena cross ya chini chini, Karabaka off target. Hesabu ilikuwa safi kali. Sare Karabaka aliutenga mpira pembeni, akutana nao 1-2 ile, akautenga pembeni. Abraham Ibrahim akampitishia tena, lakini makadirio hayakuwa mazuri. Umewekwa tena katika njia, ni Darwesh Saliboko off target. Saliboko sometimes anakuwa mwiba mchungu kwa walinzi wa Pamba Jiji, wala hahitaji nafasi nzuri sana kufanya maamuzi makubwa. Kipagwile Idi ananyosha mpira ule, anakataa, golikipa anakula chuma. Jaribio la Gadiel Michael. Karabaka ambacho angetamani iwe advantage, jaribio la moto ili kutoka kwa Gadiel Michael. Mpira ukirejea tena ndani, amepitisha mpira na mwamuzi anazimaliza dakika 90 za mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya NBC, mchezo ambao umefungua pazia 2026-27, ukiachana na mchezo wa ngao ya jamii ambao ulimkutanisha bingwa wa ligi kuu ya NBC na bingwa kombe la shirikisho la benki ya CRDB. Dakika zote 90 zikimalizika full time, Pamba Jiji 1 Dodoma Jiji 1. Muda tulikuwa nami Gharib Mzinga, mpaka wakati mwingine.